Msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko amemteua Askofu mkuu Savio Hon Tai-Fai kuwa balozi mpya wa Vatican nchini Malta, na kabla ya uteuzi huo Askofu mkuu Savio alikuwa ni balozi wa Vatican nchini Ugiriki. Itakumbukwa kwamba Askofu mkuu Savio alishawahi kuwa katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu. Alizaliwa tarehe 21 Oktoba mwaka 1950 huko mjini Hong Kong nchini China. Baada ya masomo na majiundo yake ya kitawa katika shirika la Wasalesiani wa Don Bosco, tarehe 15 Agosti mwaka 1975 akaweka nadhiri za daima na hatimaye akapewa daraja takatifu ya upadre tarehe 17 Julai mwaka 1982. Kunako tarehe 23 Desemba mwaka 2010 Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa askofu mkuu na katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu na kuwekwa wakfu kama askofu mkuu tarehe 5 Februari mwaka 2011. Tarehe 6 Juni mwaka 2016 akateuliwa na Baba Mtakatifu Francisko kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo kuu la Agana Kwamu lililoko kwenye bahari ya Pasifiki kuanzia tarehe 6 Juni mwaka 2016 hadi tarehe 31 Oktoba mwaka 2016. Askofu mkuu Savio ni kati ya vigogo waliojisadaka bila ya kujibakiza kutafsiri katekisimu ya Kanisa Katoliki katika lugha ya Kichina, amana, urithi na utajiri wa imani, matunda ya maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani, na chombo cha kusaidia mchakato wa ukuaji na ushuhuda wa imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake, ambayo kwa mwaka 2022 Mama Kanisa anafanya kumbukizi ya miaka 30 tangu kuidhinishwa kwake. Katekisimu ya Kanisa Katoliki ni chachu ya utakatifu wa maisha yenye mvuto na mashiko katika azima nzima ya uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Katekisimu ambayo ni muhtasari wa imani ya Kanisa katika fumbo la Utatu Mtakatifu, Kanisa na mambo ya nyakati. Ni muhtasari wa adhimisho la fumbo la Pasaka katika sakramenti za Kanisa, sakramenti za Kristo, sakramenti za wokovu, imani na uzima wa milele. Lengo ni kumtukuza Mwenyezi Mungu na mwanadamu kutakatifuzwa. Katekisimu ni muhtasari wa dira na mwongozo wa maisha ya Kikristo unaofumbatwa katika amri 10 za Mungu zinazopaswa kumwilishwa katika uhalisia wa maisha kwa kuonesha upendo kwa Mungu na jirani, kama muhtasari wa mafundisho makuu ya Kristo Yesu. Katekisimu ni muhtasari wa maisha ya sala kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale na sala kuu ya Baba Yetu kama ilivyofundishwa na Kristo Yesu, kwa kubeba muhtasari wa mafundisho mazito katika maisha na utume wake. Hii ni kazi iliyovaliwa njuga na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kama chombo muhimu sana cha maisha na utume wa Kanisa katika kukabiliana changamoto mamboleo katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo. Hiki ni chombo cha majadiliano ya kiekumene ili umoja katika imani ambayo ni chemchemi na msingi wake ni fumbo la Utatu Mtakatifu itangazwe na kushuhudiwa hadi miisho ya dunia. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inafumbata utajiri mkubwa wa maandiko matakatifu, mababa wa Kanisa, mafundisho ya mitaguso mikuu, mchango wa mafundisho ya waalimu wa Kanisa, watakatifu na viongozi wa Kanisa. Katekisimu iliidhinishwa rasmi kwa waraka wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Fidei Depositum, yaani amana ya imani, uliosindikiza kuchapishwa kwa Katekisimu ya Kanisa Katoliki hapo tarehe 11 Oktoba mwaka 1992 na kuanza kutumika rasmi kama kitabu cha kufundishia imani, sakramenti za Kanisa, maadili na maisha ya sala ya Kanisa Katoliki tarehe 15 Agosti mwaka 1997. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea uteuzi wa Askofu mkuu Savio Hon Tai-Fai kuwa balozi mpya wa Vatican nchini Malta ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Yesu akamwambia Simoni Petro, weka mpaka baharini, mkazishushe nyavu zenu, mpate kuvua samaki. Simoni akamjibu, Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi usiku kucha, hatukupata kitu. Bwana wetu, sisi tumechapa kazi Wote hatukufanikiwa, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu, nitazishusha neno lako, nitazishusha nyavu. Walipozishusha nyavu zao, walipata samaki wengi, na nyavu zao zikaanza kukatika. Hakuna, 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 hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakuna, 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 hakuna kinachoshindikana